Hujasimamisha gari pale ya Land Rover, ukuje na gari unibebe na Land Rover, kwa sababu bastora haijanitosha. Kama ni kunipiga bastora unipige. Uchungu niko nayo ni uchungu mwingi sana. Mtoto wangu aliwekwa theater saa 2 na ameletwa saa 9 ndio ametolewa theater. Mnataka kuniambia mtoto wangu mlikuwa mnafanyia nini theater? Mimi nimeenda theater mara 2, sijawahi kiona kitu kama hiyo. Kama mlishindwa na mtoto wangu, mbona humu kuniambia? Mnipigie simu uniambie mmeshindwa na mtoto wangu, nikuje nijue vyenye nitafanya mtoto wangu. Kwa sababu hata kama wakati huo walikuwa nasema wamegojea kutoka hapo hapo Margaret Kenyatta ndio walishindwa tu kuleta gari ichukue mtoto wangu ambulance. Si wangemchukua hata mikono ama waniite waniambie tubebeshe mtoto tumpeleke ICU. Hata yeye nimwambie kenye ataweza kufanyia ni mimi gavana, kenye ataweza kunifanyia hata mimi mtoto wangu haki itendeke. Ningemuomba venye hao watoto wake ako nao, angetaka haki ya watoto wake itendeke na isidhulumiwe. Hata mimi sasa Governor Susan, naitwa Susan kama wewe, simama na mimi sasa, unitafutie haki ya mtoto wangu. Wewe ni mama, uko na uchungu na unajua uchungu wa mtoto. Ningekuomba tu gavana, unitafutie haki ya mtoto wangu. Tena ujue hao watoto wameachwa, uko na watoto wanataka kukula na wanataka kukunywa na wanataka kusoma. Baba ya huyo mtoto ana uwezo, mimi nami sina uwezo, niko peke yangu. Mimi hata huyo mtoto niliachwa na baba yao miaka 15, ni mimi nimewalea wakiwa watoto wawili, wale walikuwa wa mwisho. Niliachwa na huyo mtoto wangu akiwa peke, ni mimi nimemlea.
Kwa majina naitwa Susan Wanjiku Mwangi. Mimi nimetoka Nyandarua, area ya Kipipiri, lakini mimi ni mkaaji wa hapa Langalanga ndio naishi. Niko na msichana wangu anaitwa Elizabeth Wairimu na alikuwa ameoleka, anakaa upande wa Degedimu huko Nakuru. So alikuwa mjamzito. Wakati alipokuwa mjamzito alikuwa akitembelea clinic Degedimu hapo kwa inaitwa nini? Health, ya, kwa clinic hapo. So wakati alikuwa anatembelea, wakati wake wa kupata mtoto ulifika, na alikuwa amepitisha siku vyenye aliniambia, alipitisha siku za kuzaa. So alipoona masiku imeenda na asikii uchungu ya mtoto, ndio aliambiana na bwana yake waende Nakuru PGH. Walipofika huko Nakuru PGH ndio walipeana ripoti na daktari akamwambia ni kama amepitisha siku, so hatarudi nyumbani. Ikambidi sasa aendewe vitu za kukaa huko hospitali. So walimpokea huko PGH na wakamlaza hiyo Friday. Hiyo Friday wakati alikuwa amefika huko asubuhi, alinipigia simu akaniambia, "Mam, kama masaa ya saa 6 nimeelekea hospitali, nimeenda hospitali na nimefika, na kwa hivyo uniombee." Na mimi nikamwambia ninaelekea Nakuru, nilikuwa naenda mahali inaitwa Tafoka kanisa. So nikamwambia sitaenda huko Tafoka kwanza, nitapitia hospitali ndio tuongee na yeye na tuombe na yeye. So wakati wa kufika huko hospitali ilikuwa masaa kama ya saa 10 hivi, saa 11 ikienda. So tulienda nikamkuta kwa bed na hata chakula ilinikuta hapo ya hospitali, na tukiongea hapo ndio chakula ilifika. Sasa ndio akaniambia, "Mam, nilifika," na akaniambia niliwekwa hii lebo, nilikuwa nipelekwe theater, hata hizi slippers niona nazo ni za theater. Lakini wakati nimefika huko imesemekana ati sijui kuna laini kubwa, sijui madaktari wamechoka. Ho walikuwa wanaongea hapo nikiwa nimekaa chini, wakaanza kusema sijui kuna emergency. So walikuwa wanaanza kusemezana hapo kama hajui vyenye hawakuwa wanafikiria anasikia vyenye wanasema. Wakasema ama tumweke hapa, wengine wanasema tukimweka hapa Na tutamfanyia operation asubuhi, hatuwezi kumweka hapa kwa theater kutoka asubuhi masaa hii ya saa hiyo mpaka masaa yenye atafanyiwa operation. Saa atapigwa na baridi. Wengine sasa wakasema mamrudishe. So akaniambia sababu ya kurudishwa, na akarudishwa mpaka na slippers za theater ilikuwa hiyo sababu. So akachukua chakula na akaniambia, mamu, mimi nitakula. Nikamuuliza utakula? Nitakula kwa sababu alisema nitaenda asubuhi. So tukakaa hapo, tukaongea, tukacheka. Akaniambia sasa mam, nikamwambia mimi sasa mimi naelekea niende. Akaniambia wewe tu mam, ni kuniombea utaniombea, mimi nitaenda kesho theater. So tukaomba na Wairimu na nikamwacha hapo akiwa mtoto mfuraha, yani mtu anakuanga mchangamfu sana. Ndiye alikuwa fourth born wangu, na hata kwa boma yangu, kwa nyumba yangu sikuwa na mtoto mwingine. Nikihitaji furaha yangu nikimuona Wairimu, nilikuwa nimejua furaha yangu imetimia, kwa sababu ni mtu mwenye ako na fans. Hata nilikuwa nikimwambia wewe ungestahili kwenda kwa media ama kwa wale watu wanachekesanga watu, kwa sababu ukifika kwa mtu hata akiwa na stress inaishianga hapo. Alikuwa mtu joka sana, na hakuwa anaweka hata mkifanyana kitu hakuwa anaweka kwa roho. Ni yule mtu anaachilianga tu maneno tu hivyo na anaendelea na safari. So akaniambia mama, weenda kanisa kwa sababu sitakwambia ulale hapa. Mi nikaenda kanisa jioni, sasa usiku watu kuongea, lakini asubuhi Saturday nikampigia simu nikamuuliza, Wairimu, umeamka poa? Mamu, nimeamka poa na niko salama. Alikuwa na furaha sana. Nikamwambia sasa ni aje? Akaniambia sasa nimetayarishwa, hata ndio naelekea theater. Akaniambia kutoka saa hii yani hatutaongea tena, lakini simu yangu nitapea Ben. Ben ni mume wake, mtakuwa mkiwasiliana. Nikamwambia ni sawa. Kutoka hapo nikaingia kwa kanisa. Nikakaa kama masaa ya saa 6 ndio nikaona nikaangalia simu kwa sababu nilikuwa nimeweka simu silent. Nikaona nimuulize, nikakuta missed call. Nikatoka nje ya kanisa nikapigia mume wake nikamuuliza, Ben, iliendaje? Akaniambia Wairimu aliingizwa theater saa 2, lakini mamu hata saa hii hawajanipea ripoti yoyote. Ninaona tu watu wanatolewa theater na wanaletwa wengine, lakini Wairimu sijamuona. Nimeingia kwa cube zote nikiuliza kama kuna mtu anaitwa Elizabeth ameingia huko. Ninaambiwa hakuna. Nikasikia kijana roho yake imekuwa mzito. Nikamuuliza nikuje. Kaniambia mam, ngoja kidogo. Nikafika saa 7. Nikampigia tena. Nikamuuliza Beni kukoaje? Bado mama hakujakuwa. Lakini saa hii sasa kukaa ndio akaniambia kitu saa 7:30 hivyo. Akaniambia wameniita huko theater ati nikaone Wairimu amezidiwa. Alipoenda akakuta Wairimu, wakaenda na mamake, Mama Ben sasa. Kufika huko ndani ndio alikuta Wairimu amelazwa kwa kitanda, lakini Mama Ben vyenye aliniambia aliona Wairimu vyenye yeye ni mtu mkubwa, ni vyenye hakutaka kuambia kijana wake mtu wako ameenda, asimfuje moyo. Lakini kumwangalia tu hivi akaona hayuko kwa hali mzuri, ni kama hayuko. Akaambiwa tunataka kumpeleka ICU. Saa hiyo ni saa 7. Wakaanza kusema kutoka saa 7, saa 8 mpaka saa 9. Saa hiyo sasa mimi nikachukua Saturday. Hiyo Saturday tu tunaongea kuhusu Saturday. Sasa ni mimi nikapanda gari nikakimbia sasa, na mimi nikaenda Mendi. Kufika huko sasa ndio nikakuta kutoka hiyo saa 7 tuliongea, saa 8 sinifika hapo kitu saa 9 ndio ati ambulance imepatikana. Mimi nikaongea na soja wakakubali, lakini walikuwa wamekataa. Nikaingia. Kuingia ndio nikakuta saa mtoto wangu ndio analetwa, lakini kuletwa walikuwa wamemfunga na sellotape kwa macho. Hiyo kitu ikani confuse kwa sababu mimi nimewahi fanyiwa operation watoto wawili. Sijawahi mtu kuona mtu amefungwa na sellotape kwa macho. Sasa nikajiuliza ni nini hii? Naye ulimi walikuwa wamemfunga na kitu hivi kama uzi hivi, Sijui sasa hiyo kama ni ya kumweka pressure ama nishikilie nini, lakini ulimi alikuwa ametoa nje na ulimi ilikuwa black, haikuwa na damu. Inaonekana damu ya ulimi ilikuwa imeganda. So nikaona hapa si kama sawa, lakini wanajaribu kutuambia Wairimu wako. Saa hiyo wanafinya finya nini hivi pressure na kumfanya fanya hivi ndio tuone ni kama ako. Tukaenda na yeye tukamuingia theater. ICU. Kumuingiza ICU wakatuambia kwanza tutoke, ndio wakaanza kumtengeneza ati ni kumweka kwa machini. Wakamweka kwa machini kama dakika 10 hivi ama 15, ndio wakatuambia tuingie. Kuingia huko kuangalia machini vyenye inaenda, nikiangalia kwa sababu kulikuwa na watu watatu kwa ICU, machini ya mtoto wangu ilikuwa inalia kitu ingine na hizi zingine hazilii hivi. So unasikia ni kitu inafosiwa, ni kiri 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 mambo fani fani. So nikaona hii machine, mimi ni mtu Mungu amenifungua macho na akili ya ndani. Nikaangalia nikaona ai, hapa ni kama kuna kitu tunafichiwa. Kwa sababu nikiangalia hizi machini zingine hailii hivyo. Nikauliza daktari, kwa nini hii machini inalia hivi? Hii machini iko sawa kweli? Akaniambia yeye hakuna stress hapa hako. Sasa lakini walipoona nimesense kitu, wakaitana manasi wenye walikuwa huko.
Na saa hiyo mko hapo ndani, hali ya msichana wako iko namna gani?
Hali ya msichana wangu, si ndio nakwambia hayuko hali mzuri, na wameona nimesense. Kwa hivyo sababu ya kutufukuza nje, waliona nimesense kitu.
Unaona kama ulikuwa unaona vile yuko saa hizo, anapumua, ako hali gani?
Hakuwa anapumua, anasema ati wanangojea apumue. Hata nikienda natoa mguu blanketi ndio nishike mguu nisikie kama ni baridi, daktari anakuja anafunga, ananiforce niondoe mkono na anafunga mguu, ananiondoa. So hataki nifuguse, hataki nibuguse. So alisense mimi ni mtu anafikiria, so nikigusa mguu nitajua mtoto wangu ako baridi na ameaga. Hakuwa na joto hata.
Ulipomuuliza mashini,
Nilipomuuliza ni nini,
ulipomuuliza mambo ya mashini,
akaniambia ati mambo ya machine ni kwa sababu anajaribu kutafuta hewa kwa haraka. Mimi nikaona, lakini walipoona sasa nimesense, hapo ndio waliitana mpaka masoja. Wengine wakakuja wakatuambia, hebu tokeni, tokeni huku. Tunataka kufanya kazi yetu. Wakatufukuzanisha hivyo. Hawakutuambia kwa uzuri. Tulipotoka nje, hata hao sijui ni manasi ama ni wakina nani, wote walitushika kila mtu mtu wake. Tulikuwa mimi, Ben na mamake, tulikuwa wanne. Mahali walitupeleka tukakae chini. Tulipokaa chini hivyo, tukatulia sasa. Tukauliza tutarudi huko saa ngapi? Wakatuambia tutaona after 6 hours, mutulie tuone vyenye atakuwa amerecover, so tutawaita. Tulipokaa tu hivi chini, waliangua kicheko, walishikana karaudi hivi wenye walitotoa, wakacheka kicheko ingine ambayo ni kama kutuudhi. Mpaka nikaita mwingine nikamuuliza, na nikataka kujua kucheka kwake ni nini, lakini sikumuonyesha amecheka kwa sababu yetu. Nilimuenda kwa hivi ndio nijue. Nikamuuliza, na umeona Elizabeth aje? Akaniambia, hata ndio sababu unasikia tukicheka pale, Elizabeth yako sawa na ataamka. Nikanyamaza. Kukaa kama 4 hours.
saa hizo ni saa ngapi mnaondolewa pale? Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kitu saa 11 ikielekea. So tukakaa hapo saa 11, tukakaa 6, tukakaa saa 1. Sasa naaligizwa saa 9. Ndio nikaita msichana mwingine hapo, wanaitwa nini? Caregiver. Hao wako huko. Nikamwambia kwa sababu tunapiga kengele huko tuangalie ndio tuende home tuone kama msichana wako sawa, kama ni kwenda kumuombea tuende tukijua kwa hali gani, na wamekataa tuingie. Mpaka wamejifungia kabisa na ndani. Sasa akaniambia, nikamwambia enda utuangalilie. Akaingia huko. Kuingia alipotoka naye alitoka akicheka. Nikamuuliza ako aje? Hana ubaya, ataamka. Nikamwambia nani aje? Hamwezi kubaliwa kuingia kwa sababu bado hajaamka. Nyinyi fanyeni hivi, endeni home. Bado nikakataa kwenda. Tukakaa mpaka saa ngapi? Saa 2.
Msichana wangu ule first born na last born walikuwa wamekuja mkumuona. So tulijaribu sana kupiga kengele ndio waingie hata waone dada yao. Wakakataliwa kabisa. Na hata hakuna mtu alikubali hata kutoka nje ya mlango hivi atuambie hapana, hamtaingia, ngojeni ama kunaendaje. So walijifungia huko ndani. Sasa mimi nikaambia watoto waje na huyo mama, tushikaneni mikono kwa sababu saa 2 imefika, hatuna uwezo ingine sasa sisi. Kama Wairimu wetu tumuachie Mungu amzingire na damu yake. Sisi tukaomba na tukaambia tuende. Sasa kuenda, Beni na mamake wakapanda pikipiki hapo medical. Sisi na watoto wangu tukachukua tukutuku. So tulipofika town, naye Beni akawa ndio amefika wapi? Karibu Fureria. Wakapigia Ben. Si wa sasa wanajua Ben ndiye na mama yake ndiye sasa bwana yake. So hawakuwa wanataka kutuambia kenye inaendelea tukiwa we. So walifanya kutufukuza twende kwanza. Tulipoenda tukatoka, Beni alipopigiwa simu akaambiwa na daktari, rudi haraka kuna kitu imepatikana. Beni naye hakurudi peke yake, akanipigia simu, mam, uko wapi? Nikamwambia ndio tunataka kushuka tukutuku. Akaniambia msishuke, msitoke, rudini, daktari amesema turudi. So wale madaktari hawakufikiria tutarudi wote, walifikiria tumetawanyika. So ndio tulirudi tukaambia tukutuku bidua. So tulilipa hiyo tukutuku kwenda town na kurudi tena. Tulifika mbele ya Ben. Tukaenda sisi tukaingia Medi. Kuingia huko ndio tukaenda mpaka huko. Tukawauliza ni aje, wakatuambia ingieni. Kwenda kufika wakatuambia kalieni hapa sijui nini, tukawauliza kwani ni nini? So tukaambia wacheni kutuambia tukae chini, sijui mtupee viti mtuambie kenye mnataka kutuambia, tumejijazia. Tukaenda direct kwa mtoto. Kufungua mtoto alienda kitambo, hata ako mbaridi kabisa. Si mtu hata akiwa ameenda saa hiyo tumetoka hapo, ako na kajoto kidogo, hata at least ukimuuza hivi ako na kajoto. Hakuwa na joto hata wapi, alikuwa amekaa kama mtu ako kwa fridge. Alikuwa ako amekauka kabisa. Tukalia sana mpaka mtoto wangu mule mdogo akawauliza, hivyo ndio mlitufanyia? Kweli mmetuulia mtoto wetu? Kwa sababu kutoka huko juu mlidelay. Saa hii mmetuweka hapa mkitudanganya, mkitudanganya. Hii tena nayo ni delay ya kutuambia mtoto amekufa. So ni kuonyesha mtoto alikufia wapi, mmekuja kama mnatudanganya. Tukakaa hapo tukaleta tu, ikawa ni kama sasa ni commotion, unajua sasa tumekashirika na tuko na machozi. Tulipokaa hapo walituitia karibu soja wote wa Mendi. Wakikuja nikawaambia, mmenikujia kunifanyia nini? Nikawauliza, mama mwenye amebeba mtoto kwa mimba miezi 9, amezaa na uchungu, amelea mtoto akafikisha hiyo miaka, mnaona ni nini ingine mnaweza kunifanyia ngumu? Kama ni kuniua, mniue hata mimi mniweke. Huyu akizikwa tuzikwe pamoja, kwa sababu sasa hakuna kitu uoga mnaweza nirushia pa sasa. Kenye mnataka kufanya sasa mfa. Nikawaambia mmoja ajaribu aniguse. So daktari akaona nimewaka. Daktari mwenye alikuwa in charge sasa anasimamia hospitali usiku ndio akaitwa akakuja. Akakuja akanibebeleza. Nikamwambia daktari, kwa niaba yako na kwa niaba ya wagonjwa nimekubali kutoka. Kwa sababu hata kama mimi mgonjwa wako wangu ako huko, nimeshika understanding ya kuonya. Hata kama niko na uchungu, kuna mtu mwingine anataka silent.
Na hiyo ni saa ngapi mnabreakiwa hiyo news?
Hiyo saa ilikuwa sasa ni saa 3 inaenda saa 4. Kwa sababu Medi tulitoka saa 6, saa 7. Sasa mimi nikabebeleza watoto wangu wote, mpaka kijana alikuwa amelala huko, amelalia msichana nikulia tu. Nikambebeleza tu nikamwambia sasa Ben, hakuna kitu kingine hapa. Amka tu baba tuende. Imefanyika, imefanyika. Tuachie Mungu. Sasa ndiye akakubali, tukatoka wapi? Nje. Kutoka nje tukakaa hapo. Tukaambia kenye iko sasa. Mimi nimesema hivi kama mama msichana, si mmedile na mtoto wangu. Hii kitanda mtoto wangu asitoke hapa. Hii kitanda nimelipia. Mtoto wangu akae wapi? Mpaka mimi kesho nikuje nijue vyenye nitajua nitafanya na msichana wangu. Wakaleta shida wakasema hawezi. Nikawaambia mimi nimesema hivyo. Kutoka hivyo tukienda na gate, wakakuja wakatufuka tukafikisha kwa gate. Tukakaa hapo, mimi nikasema mimi sitoki nje ya gate mpaka niambiwe haki ya mtoto wangu. Hapo ndio nilitumiwa mtu wa Kameme.
Hii mambo ilienda mpaka kwa Kameme. Kameme akakuja Wajeri na tukaongea na yeye. Kukaa tena wakanitumia mtu mwingine sijui nani alisema ametumwa sijui na nani, lakini naye alikuwa anakuja kama kuwatetea masoja, yani ashikanie na masoja kutufukuza. Kwa sababu najua sasa watu wamekuwa wengi, watu wetu wamekuja, sasa tumekuwa wengi. Nikawaambia sitoki. Saa hiyo hiyo dakika hiyo tena ndio tena wakanitumia. Saa hiyo walikuwa wananiharasi na mimi nilikuwa nimepigia mkubwa fulani. Nikamwambia ninaharasiwa wapi? Huku. Akaniambia kama wanakuharasi chukua picha, kwa sababu histahili wakati uko na machozi waanze kukuharasi, na mwenye anakuharasi mpige picha na unitumie. So sikupiga, akaachana na mimi. Kukakaa nikaletewa askari wawili, mwanamume na mwanamke. Naye akakuja akaniuliza, mama ni nini? Nikamuuliza, unaniuliza mama ni nini? Mama ni nini? Unataka kumaanisha nini? Nikamwambia mimi ni Mkikuyu na kwa kwetu Kikuyu inasemanga mokini wa ukaga na uhoro. Yaani mwenye amekuja ndiye anakujaga na maneno. So si wewe umekuja, si wewe umenikuta, niambie umekuja, umeambiwa ni nini inaendelea. So kwa sababu ungetoka huko bali kama hujui ni nini. Hapo ndiye akaniambia ni nini inaendelea, naye mwanamume nikamwambia wacha nikwambie, huku kuja kama unastahili vizuri. Kama hujasimamisha gari pale ya Land Rover, ukuje na gari unibebe na Land Rover, kwa sababu bastora haijanitosha. Kama ni kunipiga bastora unipige. Uchungu niko nayo ni uchungu mwingi sana. Mtoto wangu aliwekwa theater saa 2 na ameletwa saa 9 ndio ametolewa theater. Mnataka kuniambia mtoto wangu mlikuwa mnafanyia nini theater? Mimi nimeenda theater mara 2, sijawahi kiona kitu kama hiyo. Kama mlishindwa na mtoto wangu, mbona humu kuniambia? Mnipigie simu uniambie mmeshindwa na mtoto wangu, nikuje nijue vyenye nitafanya mtoto wangu. Kwa sababu hata kama wakati huo walikuwa wanasema wamegojea kutoka hapo hapo Margaret Kenyatta ndio walishindwa tu kuleta gari ichukue mtoto wangu ambulance. Si wangemchukua hata mikono ama waniite waniambie tubebeshe mtoto tumpeleke ICU. Hapo ndio
Na hiyo wakati yote mambo haya inatendeka mami, huyu mjukuu wako hali yake iko namna gani?
ako hali mzuri, nimeona jana. Ana shida, nilienda hata nimwambie.
Alikuwa wapi mtoto? Mtoto aliweka wapi?
Walimweka nasari. Sasa hapo ndio tukakaa, Wajeri akakuja tukaongea, alafu sisi tukaona wacha tutoke sasa. Kutoka ule mtu alikuwa amekuja akaenda, si niliwaambia wasitoe mtoto wangu ICU kwa sababu niliona kuna kitu wanaficha na nilikuwa naogopa wamsimtoe ICU wampeleke huko juu kwa mochari aende afanywe vitu vingine, na siku hizi ni kubaya, watu wanatolewa mpaka figo na nini. Wakifika huko sijui wamemchokora nini, waseme walikuwa mzuri na amechokolewa wapi mochari. So hiyo kitu ndio nilikuwa nimeogopa, na ndio kwa sababu nilikuwa nasema mtoto wangu akae hapo mpaka nikuja nimtoe mimi nikijua vyenye namtoa. Wakakataa, mimi nikatoka. Sasa kurudi hivi, sister yangu mwingine si huyu akaniambia imesemekana ati mtoto mmeongea na madaktari atolewe kwa kitanda apelekwe mochari. Mimi hata nilikuwa natembea bila viatu, nikarudi huko, nikakutana tena na daktari amekuja tena kutuangalia kwa geti. Sijui kama alikuwa anataka kutuangalia afanyie nini. Ndio akaniambia ni soja hata ndio huyu mama. Nikamwambia unataka nini? Hata madaktari, kuna daktari mkubwa amekuja. Nikamuuliza daktari mkubwa ametoka kutoka juu ama wapi? Kuna kitu nataka kusema. Huyu mtoto wangu kama daktari mwenye alimfanyia operation hayuko hapa, asitolewe kwa ICU. Ndio aniambie akimtoa huko juu alimfanyia nini na akifika hapa kama alikuwa uhai. So hata saa hii nasema hivyo, hakuna kitu mnaniambia. Kama huyo daktari si mwenye alifanyia mtoto wangu operation, siongei na daktari wowote. Ndio huyo sister yangu akanibembeleza akaniambia wacha tu tuende tusikize venye wanasema. Tukarudi mimi, sister yangu na wasichana wangu wawili na mama Ben, tulikuwa kama watu Mama Ben, Mama Ben walikuwa wameenda. So walikuwa nao wametoka sasa na wameenda. Kwa hivyo nilikuwa sister yangu na mimi wasichana wangu wawili na mimi tulikuwa wanne. Tulipoenda tukakuta wametupea viti. Unaona huku wanakulianga hiyo nini yao, rumu yao, ndio walikuwa wametuwekea viti. Wakaingia kama madaktari watano. Na sisi tukaambiwa tukae chini. Nikawauliza, kwani mmetuleta kotini? Akasema hapana mama, kaa chini.
Nikawauliza mnataka nikae chini? Naye kuna daktari alikuwa msimama wawili wanaume pale kando. Alikuwa na faili ya mtoto. Akaniambia tunataka kuwasomea faili venye Wairimu alifanyika sijui nini. Nikamuuliza, wewe ulikuwa hiyo kesi ikifanyika? Akaniambia hapana. Wewe ulikuwa kesi ikifanyika? Hapana. Nani alikuwa hapa kesi ikifanyika? Ndio nataka achukue hiyo faili anisomee. Wakasema hakuna. Nikawaambia muwekelee faili kando. Na hakuna mtu ananisomea hiyo faili. Msiwahi, msinikoroge. Mimi si mama mjinga. Mama mwenye amelea mtoto si mjinga. Msinikoroge akili yangu. Msijaribu kunisomea faili, mniambie ati mwambiage watu mlinisomea. Muweke hapo kando. Sasa ndio waliweka kando. Wakaniambia hata ile kitu tunataka ma'am ni utukubalie tu tutoe mwili pale, kwa sababu kuna mtu mwingine aweza taka iko kitanda. Nikawaambia kama Wairimu angekuwa kwa uhai, mngeweka mtu mwingine wapi hiyo emergency yenu? Na kama mlishindwa hata kumleta mapema, kwani huyo mwingine ndio ako na emergency kuliko Wairimu? So simtoi hapo na msimtoe, na mkitoa mimi si mimi nimewakubali. Sasa naye msichana wangu naye akawaambia tu hivyo, hiyo kitanda ni ya Elizabeth Mwasimu, sasa ako kwa nini ICU na bado hajatoka. So emergency hiyo ingine mpeleke mahali mtapeleka, kwa sababu mnastahili kufanya hivyo. Ndio hapo tukaanza kuwauliza, hebu tuambieni ni nini iliendelea? Kulikuwa na delay, hata tuliwatape hiyo vitu iko kwa nini kwa simu ya msichana wangu. Ni kweli tuna commit shida ni yetu, na kuna delay fulani ilifanyika, kuna kitu ilitokea delay. So kuna mambo ilitokea, wacha tuseme tu mtusamehe kwa niaba ya wengine. Nikauliza huyu aliniambia ati nikusamehe kwa niaba mwingine. Wewe unafikiria unajua kenye unasema? Nikamwambia siwezi. Mwambie hata yeye ako na mdomo. Aniface, aniambie mtoto wangu alifanya nini. Ndio kama nikumsamehe, niko na roho ya utu. Akinielezea hata mimi ni mwanadamu. Naweza kuona kweli makosa ikuwa yake na ni kweli nitamsamehe. Kwa hivyo usijaribu kusema niombe msamaha kwa mtu mwingine ambaye hayuko hapa. Sasa tukaongea hivyo, wakasema walijaribu kuongea, wanakula ulimi, hawajui wanasema nini. Nikawaambia mimi nimeenda theater mara mbili na kitu kama hiyo. Mimi najuanga vizuri. Ukienda nikawauliza Wairimu aliingia theater saa 2. Alifanyiwa operation saa ngapi? Wakaniambia saa 4. Kutoka saa 2, saa 3, saa 4 walikuwa na mtoto kwa theater. Na hawajamfanyia. Nikawauliza surely, theater vyenye ni baridi, kitu ya kwanza unaingiaga ni kama fridge. Alafu nikawaambia mimi wakati ninaenda theater, nimeenda mara mbili, unatayarishiwa kwa kitanda, unavalishwa slippers, unafanywa mambo yote. Saa hiyo daktari huko naye ndiye anajitayarisha hapo, amekugojea hivi ufike akuraki. So ukifika hivi anakuwekeleanga kwa kitanda. Daktari wengine wameanza hapa, mwingine anakuuliza ukilalishwa vizuri, wakiona mumelala vizuri, wanaanza kukucomfort, wanaanza kukuuliza mama unaitwa nani? Mama uko na watoto wangapi? Umetoka wapi? Saa hiyo dawa tu ndio unapewa polepole, dakika ya mwisho unajikuta hauko. Kama ni ya kulala yote. Saa hiyo daktari naye anaanza kazi haraka haraka. After 45 minutes daktari amekumalizia. Ikienda saa 1 hour kama kuna complication, ndio wakuje, na ikimaliza 1 hour kama daktari ameona kuna complicated, anaitaga nini mwenye mtoto ama mwenye mtu haraka haraka, umetokea shida, tufanye nini? Si ndio? So ni nini mnataka kuniambia hiyo? Haya, daktari nilipomuuliza naye huyu mwingine, mbona mkafunika mtoto wangu na sellotape? Ati alifunikwa na sellotape ndio asimwagikiwa na dawa ya theater kwa macho. Najuanga hivi, ukienda kwa theater unafunikwa na kitambaa hapa wakati umelala. Unafunuliwa mpaka hapa. Kwani sisi ni wajinga, si tunaona mpaka kwa ma TV? Wamekufunika, wanakufunua hapa, wanakufanyia kazi. So ndio dawa yoyote ikianguka, hakuna mahali inaweza kukugusa. Hii ya kuweka mtoto kwa sellotape, ati wameweka mtoto sellotape macho ndio asimwagikiwe na dawa. Hiyo ni kusema nini? Sio ni uongo ya uongo ya kabisa. So nikamwambia hapo, hiyo yote mimi naona makosa kubwa sana. Na kuna kitu mnanifichia, na ndio sababu mtoto wangu nasema asitoke pale. Dakika ya mwisho sisi tulienda na tukaenda. Asubuhi jana niliaruka nikaenda Mendi. Kufika Mendi nilienda Kitu saa tulienda kitu, tulifika kitu saa 4, lakini kuna watu wa media tulikuwa tumengojea kwa sababu watu wa ni NTV, Citizen walikuwa huko hata Inooro. So tulianza kwanza wakatufanyia interview. Alafu ndio sisi tukaelekea tukifikiria tu mtoto wetu ako ICU. Kwenda ICU tulifunguliwa na watu wao, hata maaskari walikuwa na fujo kwetu, lakini tuliingia. Mimi isipokuwa ni mimi ni courageous, hata kuingia hiyo mlango ya kwenda kwa ICU singekubaliwa. Kwa sababu waliponiambia ni sitaingia, niliwaambia ninaingia. Mtoto wangu ako ICU, so lazima niende. So wao walikuwa najua ametolewa, hawakuniambia. Kufika huko wenye alitoka aliniambia mtoto alitolewa akapelekwa ICU. Nani alipeleka mtoto? Alipelekwa kwa mochari. Nani alipeleka mtoto mochari? Mimi brother yangu amewahi aga akiwa hosi. Alifunikwa hapo mpaka tukaitwa. Tukakuja tukasaini mtu amekufa na tukaambiwa mtu amekufa. Na tukasaini tukachukua mpaka mochari tukapeleka kijana wetu mochari. Saa wakati tulimuacha na hiyo mafurutano wakisema watampeleka, walimchukua na wakampeleka. So tulipowauliza huyu mwenye alikuwa huku alifunga haraka haraka mlango na akajifungia na akatuambia wacha niangalie ni nani alipeleka. Hakurudi nje. Kurudi kuona nje ni maaskari. Au walifika wawili sijui ni wapi, wao wanakuaga na green na madoadoa na inaitwa nini? G3 hiyo ni kidogo. Wakiwa mama na jamaa moja. Wakakuja wakasimama kwa mlango. Wakatuambia, wakatuuliza mnafanya nini hapa? Tukanyamaza. Wakatuuliza mmehudumiwa? Naye mwingine alikuwa hapo akasema ni huyu alikuwa ametoka huku kwa ICU bado hatujahudumia. So wakasimama hapo. Wakakaa ni kama kutulinda sasa. Yaani walikuwa nafikiria tutatoa commotion fulani. Kukakaa askari watatu nao tena wakafika wakiwa na blue. Kijana akaanza kulia hapo na kuuliza mlimpeleka wapi? Mlimpeleka nani alipea ruhusa? Mimi sijasaini mahali, nani alisaini apelekwe? Nikaona hapa sasa itakuwa shida. Na mimi ni mwerevu, niliona wanatafuta maneno ya kutukuwekelea ndio tutoe commotion, watupatie wapate mambo ya kutustaki nayo wafunike yetu. Mimi nimewahi kesi. So najua kesi sana. I know, najua vyenye sitakanyanga. Laini yenye najua nikikanyanga itanifikisha mahali naondokeanga haraka sana. Nikifika mahali ya commotion najua mahali naweza torea commotion, na nikifika mahali sistahili najua kujiwekea mipaka. So niliwafuruta wote, nikachukua kijana, nikamwambia tuende. Lakini nikaambia askari, mfanya vizuri kukuja kutulinda. By the way, mmeandikwa mtulinde. Tukaondoka tukaenda mochari. Kufika mochari ndio tuliuliza. Tukaambiwa Wairimu wako mochari. Nikasema, tukauliza nani alileta, nani alisaini. Watu wa mochari wakatuambia si lazima kusainiwe. Tukamwambia ni sawa kama inaendanga hivyo siku hizi. Tukawauliza ako wapi, ndio tulienda na tukaonyeshwa ako wapi. Nikaenda, tukaingia na mama mwingine alikuwa amenipeleka, mimi nikiwa kwa kwanza. Nikawaambia wanifunulie. Walimfunua tu hapa, nikawaambia nataka mtoto wangu umfunue wote. Uchi ya mtoto wangu ni yangu. Nataka umfungue wote. Nataka kumuona. Wakamfungua, nikamuona, nikaona wameanza kumweka dawa. Nikawaambia msiguse huo mwili. Sitaki mtoto wangu afanyiwe operation, postmortem na mtu. Mimi ndio nitatafuta mtu wa kufanya postmortem. Na niko na right. Akasema uko na right. Uko na right ya kutafuta daktari wako. So nikawaambia atengenezwe na asiharibike. Wakaniambia ni 8K. Nikawaambia hiyo mambo ingine muniachie. So mimi tukaachana aje, mimi nikatoka nikaelekea tena nursery. Nikaona mtoto, nikaenda nikaona mtoto, nikapigwa picha na yeye na nikampiga picha, ndio nikae na kujua mtoto wangu. So tena wakati tulitoka kwenda kuchukua manguo ya mtoto mahali ilikuwa imewekwa, bagi tulitafuta tena ilikuwa imefichwa, iko inaonekana. Wakati ilionekana, saa hii kijana akienda ndio akaangalie mtoto. Tulikuwa tunataka kwa sababu mtoto hana shida yoyote, Kijana kwanza amchukue ndio akuwe safe. Unaona vyenye imekuwa, mtoto anastahili atolewe ndio tena atoke huko ndio akuwe safe. Kwa sababu hatuna kuitagwa atia kuwa na imani na hao watu. Hatujui wanaweza kutufanyia tena mtoto wetu nini. So nikaambia kijana, kitambo hii mambo ya mtoto ijulikane, tutakaa aje na tutapanga aje tukiwa familia, chukua mtoto kwanza, kwa sababu huwezi kunyakua mtoto kwa kijana na wewe sasa ndio roho yake. Enda uchukue mtoto, kaeni na yeye ndio tupange mambo. Sasa kwenda kuangalia kitambulisho, vitambulisho walitoa. Msichana alikuwa ameweka kapasi, ilikuwa kitambulisho ya jamaa na kitambulisho yake. Kwenda kutafuta kitambulisho hakuna. Walichokora vitambulisho, wameenda nazo. Tujui kama ni wao, na tunaweza sema ni wao kwa sababu hii mambo vyenye inaenda, kuficha ficha mambo yenye wanaficha ficha. Mambo yenye wanaficha ficha, hatuna imani na wao. Na tunaweza sema bado ni wao. Wameficha vitambulisho. So nikaambia kijana aende achukue nini kwa inaitwa aje? Hii nini? Nikaambia kijana achukue abstract ndio aende nayo tuone kama itakubaliwa kuchukua mtoto. Sasa mimi kitu ningeomba venye mmekuja tu hivi, ningewaomba sana na ningeomba serikali inisaidie haki ya mtoto wangu ipatikane. Kwa sababu mimi kenye nasema ni kweli mtoto wangu amefariki na mtoto wangu nitamzika, lakini haki ya mtoto wangu itendeke. Na ndio hata haki ya mtu mwingine mwenye hana nguvu na mwenye hana, hata kama hana pesa, hana nguvu ya kuongea, hajui kujitetea, niwe kama mtetezi wao. Niwe kama mtetezi wao. So mimi ningetaka nikitetea mtoto wangu, hata hiyo hospitali nitetee, ndio mtu mwingine anaingia huko asiwe anahangaika hivyo. Asiwe anahangaika hivyo. So ningeomba hata serikali inisaidie, kwa sababu ninahitaji pesa ya postmortem, ninahitaji hiyo pesa yote ya hiyo mambo, ninahitaji hao watoto wanahitaji kulelewa, sijui nitawalea aje kwa sababu ni watoto wadogo. So ningehitaji hata kama ni serikali wenye wananisikia watusaidie ili tuweze kulea hao watoto na tuweze kuendelea, hao watoto waweze kuendelea na maisha yao bila shida yoyote. Mimi hao wasimamizi wa hiyo hospitali ningewaambia ya kwanza, hiyo hospitali iko na shida. Kwa sababu hata wakati nilikuwa nimekaa hapo nilisikia complaint nyingi sana. Hata nikiwa hapo nje nilipelekwa kwa kiti nikae, wamama wawili walitoka wakisema duru. Wawili hata ni wadi ya watoto. Mimi nikafikiria ni mtoto mmoja amefariki, nikakuta kila mtoto amefariki kwa dakika moja. So hiyo hospitali ni kama haina njia mzuri inaendelea. Management ya hiyo hospitali iko chini sana. Mwenye anaangalia hiyo hospitali hatujui anafanya kazi gani, kwa sababu hiyo hospitali ukiingia kutoa mtu wako huko unakuta mtu wako hatoki. Badala ya kutoka na mtu wako unatoa maiti unaenda kuzika. So tunaona hiyo hospitali haina management mzuri hata kidogo. Ndio hata tungependa hata kuomba governor mahali yako. Tungemuomba sana Governor Susan. Governor, ningekuomba kwa sababu wewe governor, wewe ni mama kama mimi. Uangalie hali ya hiyo hospitali kwa sababu hiyo hospitali ni level 5. Governor, nasikia hata umepata mapacha. Mungu akubariki sana na abariki hao watoto wako. Lakini governor, ningekwambia kulea kuzaa mtoto umesikia vyenye ni uchungu. Kubeba mimba ujue ni uchungu governor. Hata governor, kulea mtoto afike hapo amefika ni uchungu. Kurudi ufike ati umepeleka mtoto wako akiwa uhai, akiwa hana shida yoyote, ameenda kukuletea uhai mwingine, alafu unarudi kuambiwa ati mtoto wako ameaga. Hiyo ni uchungu kubwa sana. Kwa hivyo kama ni facilities hakuna,
Governor atupee facilities. Kama ni gari, ambulance hakuna, governor aweke ambulance sikuwe mingi. Kama ni madaktari, hiyo hospitali haina, governor atupee mahospitali aongeze kwa hiyo hospitali. Kama ni madawa hakuna, governor atupee madawa ya kutosha katika hiyo hospitali, kwa sababu hiyo hospitali iko na shida kubwa sana. Iko na shida si kubwa sana governor. Hiyo hospitali iko na shida kubwa sana. Watu wakipeleka watu huko wanasema tu tumepeleka, lakini hatujui kama mtu wetu atarudi. So tunataka kuangaliwa. Kitu ya pili nataka kuangaliwa, mtoto wangu alipewa expert mwenye anaweza kumtibu, ama mtoto wangu alienda akapewa maturina? Kwa sababu nikiangalia hivyo hapo sana, ninaona kama kweli kweli ni mtu mwenye amehitimu kufanyia mtu operation. Kitu kama hiyo mtu akiwa hakuwa akiwa na shida haistahili kutokea. So mimi naona mtoto wangu kweli ni kama alipewa matureini. Na nikichunguza kuna daktari alikuwa anafanya kazi hapo na ni kazini yangu. Ameniambia ukiwa weekend, kukiwa wakati wa masikukuu, hao madaktari wanaachiaga matureini watu. Kweli wa matureini wanaachiwa watoto wa watu. Ni kama ng'ombe. Atureini akuwa akipiga simu, nimefika hapa nitafanya nini? Nimefika hapa nitafanya nini? Hiyo kitu iangaliwe sana. Na ndio nataka kujua kweli daktari mwenye alifanyia mtoto wangu operation, huyo ndio ninataka kufanya kujua, nijue kama ni trainee alipewa mtoto wangu ama ni daktari alipewa mtoto wangu. So ningeomba tu hiyo, na nimwombe hata yeye nimwambie kenye ataweza kufanyia ni mimi gavana, kenye ataweza kunifanyia hata mimi mtoto wangu haki itendeke. Ningemuomba venye hao watoto wake ako nao, angetaka haki ya watoto wake itendeke na isidhulumiwe. Hata mimi sasa Governor Susan, naitwa Susan kama wewe, simama na mimi sasa, unitafutie haki ya mtoto wangu. Wewe ni mama, uko na uchungu na unajua uchungu wa mtoto. Ningekuomba tu gavana, unitafutie haki ya mtoto wangu. Tena ujue hao watoto wameachwa, uko na watoto wanataka kukula na wanataka kukunywa na wanataka kusoma. Baba ya huyo mtoto ana uwezo, mimi nami sina uwezo, niko peke yangu. Mimi hata huyo mtoto niliachwa na baba yao miaka 15, ni mimi nimewalea wakiwa watoto wawili, wale walikuwa wa mwisho. Niliachwa na huyo mtoto wangu akiwa peke, ni mimi nimemlea.